Ni mwezi mmoja sasa tangu mwigizaji wa filamu Tanzania Wema Sepetu amwaibishe Official PCK kupitia kwenye Insta Live ambao yeye aliingia kwenye Instagram katika mwaka hapa wa 2021 na kutanabaisha kwamba Official PCK alikuwa hana nguvu za kiume. Na kawaida Wema Sepetu alisema miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinahamasisha kinogesho cha mapenzi ni tendo la ndoa. Sasa inapofikia hatua mwanamume au mwanamke anahitaji kuweza kufanya tendo la ndoa na mmoja kati yao anakuwa hawezi kuhimili kwenye kiwango kikubwa zaidi, huwa ni sababu mojawapo ambayo inasababisha mwanamume au mwanamke kuweza kufikia maamuzi ya kuweza kuzingua kwenye mahusiano ambayo yanakuwepo. Wema alienda mbali zaidi na kufikia hatua ya kusema kwamba kuna muda alikuwa anamvumilia huyo mwanaume ambaye ni PCK, lakini kuna muda kama akawa anamkata hivi kwa sababu alikuwa anashindwa kabisa, na pale ambako Wema alikuwa anahitaji kuweza kufanya dating, lakini PCK alikuwa anashinda. Umeona? Sasa hii ni videos na hiyo Insta Live iliweza kuibua mambo mengi sana kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Kwa kuna story nyingi sana, watu wakamlalamikia sana Wema Sepetu kwa sababu yeye ni big brand na kustahili kuweza kuzungumza yale mambo in a public way. Watu wakamlaumu sana, akasema kwamba inawezekana kwa sababu muonekano ambao Wema alikuwa nao kipindi hiko akienda live kwenye Instagram account yake ni kama alikuwa ni mtu ambaye ametumia kilevi yani, unaona. So watu wakasema ilikuwa ni mbaya sana ile kumwaibisha awarding winner Best Promoter in Africa ya mwaka 2016. Huyu ni Official PCK ambaye ni manager pia wa msanii wa muziki Baby Madaha kutoka nyumbani Tanzania, kwenye kila ambacho kinaonekana kupigiwa mstari kwa namna moja ama nyingine. Sasa baada ya hiyo reaction, Official PCK alikuja na matusi makubwa sana ambayo yalimtukana Wema, akamtukana sana, akasema na yeye kwamba Wema ni mwanamke ambaye alikuwa hashawishi kwa namna yoyote ile. Muonekano wake ulikuwa umechangia kwa kiwango kikubwa sana kuweza kufifisha hisia za mwanamume, hasa anapofikia hatua ya kufikiria kuweza kuhitaji kufanya tendo la ndoa na Wema. So jamaa akajitetea katika eneo na akasema kwamba hiyo ndio ilikuwa ni moja kati ya sababu ambazo zilisababisha au ilisababisha yeye kushindwa kuwa stimulated, yani kuhamasika na kufikia hatua ya kuweza kufanya tendo la ndoa na Wema Sepetu. Wakati wa Wema akisema kwamba masuala ya ndoa au masuala ya nguvu za kiume katika eneo hilo. Sasa tunafahamu Wema aliwahi kuwa kwenye dating na Official PCK. Hatimaye bwana Wema Sepetu amemwomba msamaha Official PCK, na mwisho wa siku ya mambo yao yanaonekana kama yamemalizika hivi katika hali fulani hivi ya shwari, baada ya tofauti ambazo zimedumu kwa zaidi ya mwezi mmoja na nusu kati ya Wema pamoja na Official PCK. Ujumbe ambao ameandika kupitia kwenye Instagram account PCK unaashiria kabisa Wema Sepetu amemwomba radhi kutokana na ile tukio la kumwaibisha na kudai kwamba yeye PCK hana nguvu za kiume, na mara kadhaa alikuwa anajaribu kufanya tendo la ndoa na Wema Sepetu lakini haikuweza kufanikiwa kwa sababu ya kukosekana kwa nguvu za kiume kwa PCK. Ujumbe ambao umeuandika PCK kwenye Instagram, amechukua pics ya Wema Sepetu na kuibandika kupitia kwenye Instagram account yake na akafunga uwanja wa comment na kuandika ujumbe ufuatao. Ujumbe wako nimeupata na nimeupokea kwa moyo mweupe, yani natamka hadharani tena kuwa sina tatizo lolote na wewe, na ili mradi umekiri kosa basi mimi nimekusamehe toka moyoni mwangu, na kamwe hutokuja kupata maumivu yoyote kutoka kwangu. Nimekusamehe duniani mpaka akhera, lakini pia hata mimi nisamehe pale nilipokukosea, na undugu wetu uendelee, na nitaendelea kukuheshimu kama dada yangu, na mimi ninakuomba sana sana na kukusihi uniheshimu kama kaka yako, ili maisha mengine yaweze kuendelea kwa amani. Ombi lako nimelipokea kwa moyo mmoja na nimekusamehe kutoka moyoni. Ndugu zangu, leo natamka hadharani, sina tatizo lolote na Wema, na nisameheni kwa yote, na ukizingatia sisi ni Waislamu tunataka kusamehana. So naomba watu msio mnachochea moto wala kukuza mambo, nao kila mtu hana tatizo na mwenzie, si ndio eh? Tukutane Ijumaa kwenye kipindi cha Cook with Wema Sepetu. Ameandika hivyo Official PCK kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kwa wewe ambaye unaendelea kuitizama na kufuatilia hapa kwenye YouTube. Ujumbe huu unakwenda kuashiria na kuondoa zile tofauti zote ambazo zilikuwa zinazungumzwa kati ya PCK pamoja na Wema Sepetu, na PCK anatujuza kwamba Ijumaa amealikwa kwenda kwenye kipindi cha Wema cha Cook with Wema Sepetu, kwa mujibu wa tagi kubwa sana ambayo ilikuwa inaonekana kuweza kuzungumzwa hapa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na kukumbusha tu ugomvi ama tofauti kati ya Wema Sepetu pamoja na PCK ilikuja pale kipindi ambacho Wema ana mdis PCK kwenye Insta Live na kumwambia kwamba hana nguvu za kiume. So PCK akawaka moto kweli kama mbogo na kufikia hatua kuweza kumzingua papana sana Wema Sepetu na kumtaja kwamba hana nyama, yani hana makalio, mwili wake haushawishi kabisa mwanamume kuweza kufanya naye tendo la ndoa. Lakini idadi ya wanaume ambao alikuwa nao kwenye dating ni kama inawakata wanaume wengi sana, na linapofikia swala la yeye kuhitaji kuweza kufanya tendo la ndoa na Wema, ni kama mwanaume anakumbuka ile idadi ya wanawake ambao wanaume ambao Wema alikuwa nao kwenye dating, basi hisia yani zinaondoka kabisa na anashindwa kuweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye tendo la ndoa na Wema Sepetu kwa sababu tu ya historical background ya wanaume ambao alikuwa nao kwenye dating na watu ambao tayari wameshawahi kufanya naye mapenzi. Sasa hiyo ilikuwa ni sababu kubwa sana PCK kujitetea na kusema kwamba Wema ndio sababu ambayo ilikuwa inasababisha pengine. So kitendo cha yeye kusema hivyo PCK, maana yake ni kwamba inawezekana kweli aliwahi kushindwa kufanya tendo la ndoa na Wema, na ndio maana akaja akazitoa sababu yeye kwake ambazo zinaashiria kwamba zilikuwa ni kikwazo kuweza kukamilisha tendo la ndoa baina yake yeye pamoja na Wema Sepetu, na ndio maana akasema alikuwa hana makalio yani ambayo yeye kwake anaona ni sehemu pekee ambayo ina mvutia yeye kuweza kufanya tendo la ndoa na mwanamke. Lakini pia alikuwa ana historia mbaya sana ya kufanya mapenzi na wanaume wengi huko nyuma, kitendo ambacho kilikuwa kinamkata pia PCK. Lakini kama haitoshi, pia anasema muonekano mbovu, muonekano mbaya sana wa Wema nowadays ulikuwa unamkata jamaa na kusababisha asiweze kusimama kwenye msingi wa kuweza kufanya naye tendo la ndoa. So hiyo ni moja kati ya headlines kubwa sana ambazo zilikuwa zinapigiwa mstari kwa namna moja ama nyingine, kwa ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Maana ya Mwezi Mpapuki, na hii taarifa umepokeaje?